The Globe Documentary.
Mwenyezi Mungu aliumba viumbe vingi sana duniani. Hata akaviumba viumbe vyenye asili ya utofauti sana na zenye maarifa sana hata kuliko binadamu, yani aliens. Leo tuzungumzie aliens kwa kina. Viumbe hao wa ajabu waishiao angani wanaitwa aliens. Wana muonekano kama wa binadamu, isipokuwa hawafanani moja kwa moja na binadamu. Viumbe hao waligunduliwa karne kadhaa zilizopita. Wameshatengenezewa filamu nyingi na wasanii mbalimbali duniani. Aliens wapo wa rangi zaidi ya moja. Wapo wa kijani, weupe, weusi, njano na kila aina ya rangi. Inaaminika kuwa aliens wanaoishi angani wana akili nyingi kuliko ya binadamu. Wana mfumo wa kompyuta uitwayo Alien software na wapo juu kiteknolojia kuliko binadamu. Tatizo tu hawavai nguo. Tofauti na binadamu ambaye anafanya kazi kwa hatua moja kwenda jingine, aliens wao hufanya mambo kinyume kabisa. Kwa mfano, wakitaka kusema naomba maji, husema maji naomba. Yaani cha nyuma kinaenda mbele na cha mbele kinarudi nyuma. Kama tunawashangaa, nao pia wanatushangaa na kutuona viumbe wa ajabu sana. Wachambuzi wa mambo ya anga walishaandika ripoti nyingi kuhusu viumbe hao huja duniani na kurudi angani. Swali ni je, viumbe hao wanaishi katika sayari gani? Wataalamu hao wanalijibu swali hilo kwa kusema haujulikani moja kwa moja wanaishi sayari gani, lakini kwa uhakika sio kwenye mwezi. Kumbuka mwezi sio sayari. Inaweza kuwa bado hujaelewa simulizi hii. Bermuda Triangle ni eneo la pembe tatu la bahari lililopo kati ya nchi tatu katika bahari ya Atlantic. Miaka kadhaa huko nyuma, viumbe hao waliwahi kutua eneo hilo na kuweka historia. Lakini hiyo ni stori ya siku nyingine nitaisimulia. Pia waliwahi kuonekana kisiwa cha Bermuda pwani ya mashariki ya Marekani, kisiwa cha Puerto Rico kilichopo kaskazini mwa Caribbean na Fort. Umewahi kusikia vitu mbalimbali duniani vikisemekana vimepotea katika mazingira ya kitatanishi. Aliens wanahusishwa na upotevu wa meli baharini, hasa za mizigo, huko watu wakiamini kuwa zinazama, lakini hazionekani hata ndani ya maji ya bahari. Aliens pia wanahusika na upotevu wa watu duniani, ikiaminika kuwa labda watu hao walikufa, lakini ukweli ni kwamba hujulikani na viumbe hao. Ndege za kijeshi zimeripotiwa mara nyingi kupotea au kutoonekana milele katika eneo la Bermuda Triangle, ikielezea kuwa aliens ndio wahusika upotevu huo. Ujio wa aliens katika eneo la Bermuda Triangle ulisababisha kisiwa hicho kupata umaarufu duniani na kupewa jina la Devil Sea, yaani bahari ya shetani, ambapo binadamu amekuwa wakiamini au kujenga imani potofu kwa shetani. Amekuwa na makazi katika eneo hilo na kuwapoteza wasafiri wa majini. Wengine huhisi ni ushirikina. Wapo binadamu wanaoamini kuwa aliens walikuwepo duniani tangu enzi hizo kabla ya binadamu na hawajaondoka hadi sasa. Si sehemu hizo pekee, lakini wamekuwa wakitua maeneo mbalimbali duniani na kuna baadhi ya serikali duniani zinawajua. Wataalamu wa anga wanadai aliens wako mbali mbali kimaendeleo na wanaofanya kazi wanavyotaka. Na hapo ndipo mimi nadondosha kalamu yangu chini. Nikifika tamati, just subscribe, like, comment and share. Inshallah.
The Globe Documentary.